Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Habari, kwa majina naitwa Kevin Jackson, ni mwanafunzi wa shahada ya pili katika Chuo Kikuu cha Dodoma, nasoma shahada ya kwanza katika mahusiano ya kimataifa na diplomasia. Leo nitakuletea uchambuzi mfupi kuhusu kinachoendelea Ukraine na Urusi. Kwanza kabisa, tufahamu hizi nchi mbili zinapatikana wapi. Ukraine na Urusi ni nchi zinazopatikana Ulaya, na pamekuwepo na historia kidogo ya matatizo haya au mgogoro huu au vita inayoendelea kati ya hizo nchi mbili. Kwanza kabisa, kwa kuanza, tutaanza na sababu kwa nini ya hivyo vita vinavyotokea na kipi kinachoendelea, kipi kinachopelekea au machafuko au mauaji yanayoendelea au matishio ya kijeshi na vita vinavyoendelea, kwa nini vitokee. Zipo sababu kadha wa kadha, lakini nitataja leo chache kutokana na muda wetu. Sababu ya kwanza ni vita baridi. Hii ni sababu ya kihistoria sana, ambapo tukikumbuka vita baridi ilianza mwaka 1945 kati ya USSR, yani Umoja wa Nchi za Kisovieti, na Umoja wa Nchi za Kibepari, yani USA, pamoja na nchi za Kiulaya ambazo kwa za Kibepari. Pamekuwepo msuguano kati ya hizo nchi mbili kati ya mwaka 1975 mpaka mwaka 1990. Watu wengi wanafikiri mvutano huo au mvurugano huo au vita baridi hiyo iliishia katika muda fulani au iliishia katika wakati huo. Jambo hili sio sahihi, kwa sababu tumeona kwamba Urusi imekuwa ikiendelea na kujiimarisha, kuzidi kuwa nchi bora na kuzidi kuwa nchi ya bora kijeshi na kuzitishia nchi nyingine za Ulaya na za kibepari. Lakini vile vile Ulaya pamoja na Marekani imekuwa ikifanya hivyo hivyo. Lakini sababu nyingine ni sababu ya hitaji la Ukraine kujiunga na NATO. Kama tunavyofahamu, baada ya vita ya baridi kuisha mwaka 1990, Warsaw Pact ilikufa, ambayo ilikuwa ni kundi la kijeshi ambayo ilikuwa inapigana dhidi ya NATO, lakini NATO haikufa. Kwa hiyo baada ya vita baridi kuisha, walitegemea kwamba NATO na yenyewe ingeacha shughuli zake mara moja kutokana na aina kundi linalopingana nalo, lakini jambo halikuwa hivyo. Lakini NATO imekuwa ikijiimarisha siku baada ya siku, na ambalo jambo ni tishio kwa usalama wa kijeshi wa Urusi. Kwa hiyo hitaji la Ukraine kujiunga na kutaka kujiunga na NATO na kuanza kuleta majeshi mbalimbali kufunza vikundi vyake ndani ya Ukraine ni tishio kubwa la kiusalama la Urusi, jambo linalopelekea Urusi sasa kuamua kuivamia Ukraine kama katazo au kama tishio la kuikataza kujiunga na NATO. Ila sababu nyingine ni sababu za utaifa au kuonyeshana ubabe. Tumeona kwamba mbali na sababu za kihistoria za vita baridi iliyokuwepo kati ya Urusi kuonyeshana ubabe wa kijeshi na kiteknolojia kati ya Urusi na Marekani na nchi za Ulaya, yani Umoja wa Ulaya, Ukraine imekuwa ikijiunga na NATO na ikijiunga na NATO ili izidi kuwa vizuri zaidi, yani ili kuimarisha uhusiano mzuri wa kijeshi na hizo nchi za Ulaya ili kupata nguvu zaidi, jambo linalotishia nguvu ya kijeshi ya Urusi. Tunavyofahamu kwamba ni majuzi tu hapo alipoingia Joe Biden katika uongozi wake, ameamua kulitoa jeshi lake nchini Afghanistan, jambo ambalo limeonyesha kwamba amefeli kidiplomasia lakini kijeshi. Kwa hiyo hiyo nafasi wanaitumia Urusi kuzidi kujibainisha kwamba wao ni bora zaidi, na hilo wanamdhibitishia Marekani kwa kuvamia Ukraine, wakijua kwamba hiyo nchi nayo huenda ikaungana na iwe sababu ya kupigana, kuonyeshana kwamba ni nchi gani itakuwa, nchi gani ni kubwa kijeshi na nchi gani iko kibabe zaidi. Ila sababu nyingine ni sababu za kiuchumi. Tumeona kwamba Urusi imekuwa ikifanya biashara na baadhi ya nchi za Ulaya, ikiwemo kusafirisha gesi na mafuta kupitia bomba linalopita chini ya ardhi mpaka Ujerumani, jambo ambalo ilikuwa ikiingizia pesa nchi ya Urusi, na jambo hili linaonekana ni hatarishi kwa usalama wa uchumi wa Marekani na nchi nyingine za Ulaya. Kwa hiyo kama sababu ya kuifanya Urusi ishuke chini ni kuanzisha kuipinga kwa kuanzisha vita dhidi yake kwa kutumia mlango wa Ukraine. Lakini kwingineko, sababu nyingine za hii vita inayoendelea sasa hivi ni uchochezi mkubwa sana wa Marekani. Marekani kwa kichochea vita hivi ili ipate mlango wa kumshusha chini kiuchumi na kijeshi nchi ya Urusi. Kwa sababu tumeona tu kabla ya hii vita yenyewe kutokea, Marekani imekuwa ya kwanza ikiungana na Umoja wa Nchi za Kujihami, yani NATO, kuanzisha mafunzo mpakani mwa Ukraine na Urusi, jambo ambalo lengo ni kuipunguza nguvu au kuitishia Urusi.
Kuweza kufanyeje, kuweza kutoka katika ramani ya kufanya vizuri kijeshi. Ila sababu nyingine kubwa inayopelekea ni vita vya uzalishaji wa nyuklia. Urusi ndo namba moja duniani kwa uzalishaji mkubwa wa nyuklia, inafuatiwa na Marekani. Kwa hiyo kama kwa vyovyote vile lazima Marekani ingetafuta namna ya kufanya Urusi ipungue nguvu, kwa sababu nategemea vita ikitokea kama hiyo, huenda Urusi ikapunguza nguvu zake kwa kutumia baadhi ya nyuklia au kwa kupunguza baadhi ya uwekezaji katika majeshi. Kwa hiyo itaifanya Marekani kuli nafasi ya kwanza na sio nafasi ya pili. Kwa hiyo vile vile vita vya uzalishaji wa nyuklia inapelekea pia. Nje na sababu hizo, pamekuwepo na mtazamo watu wakihofu kwamba kipi kitachotokea. Je, vita ya tatu ya dunia itatokea? Uwezekano wa vita ya tatu ya dunia kutokea upo, lakini kwa upande mwingine haupo. Upo endapo nchi nyinginezo kama Ufaransa na Umoja wa Ulaya kwa ujumla wakifanyeje, wakiunga mkono jitihada za Ukraine kupambana dhidi ya Mrusi. Na tujue kwamba Mrusi na yeye nyuma ana watu wanaomuunga mkono kisirisiri kama China, Taiwani, Korea Kaskazini na nchi nyinginezo. Kwa hiyo endapo kama nchi mojawapo, kama rais wa Urusi alivyotoa onyo kali kwa nchi nyinginezo ambazo zitakuwa sababu au zitakuwa tayari kujiunga na Ukraine ili kupambana dhidi yake, watapata madhara zaidi kuliko wanayopata Ukraine. Kwa hiyo unaona kama nchi yoyote hii itajitokeza, aidha kutoka Umoja wa Ulaya au kutoka Umoja wa Nchi za Kujihami NATO au Marekani yenyewe ikijiunga na Ukraine ili kupambana, itakuwa ni vita ya tatu ya dunia itatokea, kwa sababu na Urusi wanao watu wanaowaunga mkono, kwa hiyo vita itatokea. Kwa nini tunaita vita ya dunia? Na je, Afrika kama Afrika itahusika vipi na itapata madhara kiasi gani? Afrika kwanza tunajua tunategemea nchi hizo zinazoendelea ambazo zimeshaendelea zikiwepo Marekani na nchi nyinginezo, Ufaransa na kadhalika, kwa kupata mikopo, misaada mbalimbali ya kiafya, lakini kuuza bidhaa zetu kule, lakini kupokea bidhaa kutoka kule. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile itazorotesha usalama wa kiuchumi au afya ya kiuchumi ya nchi yetu. Lakini vile vile wapiganapo farasi nyasi huumia. Kwa hiyo wale ni wakubwa, wakipigana Afrika kwa vyote itaumia, kwa sababu tunaweza tukapokea tatizo kubwa sana, kwa sababu kule tunategemea kuna watu wetu wako kule, wana diplomasia wako kule, lakini mbali na diplomasia kuna wanafunzi wako kule, nchi hizo wanaendelea na masomo. Kwa hiyo inaweza ikaathiri pia mfumo wetu wa elimu, mfumo wetu wa wataalamu. Tunategemea wataalamu kutoka kule kuja kutengeneza miradi mbalimbali ya kiuchumi, miundombinu na kadhalika. Kwa hiyo tutahusika namna nyingine. Lakini tufahamu kwamba Urusi inazo nchi hapa Afrika zinazoiunga mkono kwa namna moja au namna nyingine. Kwa hiyo huenda wakatoa majeshi kwenda kupigana kule. Na ukishatoa majeshi kwenda kupigana dhidi ya adui yako, ni rahisi adui yako kuja kukuvamia. Kwa hiyo endapo Afrika ikitoa majeshi kuunga mkono Ukraine kwa nchi zinazosapoti Umoja wa Ulaya, NATO pamoja na USA, yani Marekani, huenda na hizo nchi zikavamiwa hapa Afrika. Kwa hiyo ikawa vita ya dunia na Afrika ikahusishwa. Lakini kama Afrika ikitoa majeshi kuiunga mkono Urusi, huenda upande wa Ukraine unao support Ukraine ukatoa majeshi kuivamia hizo nchi za Afrika. Kwa hiyo ni namna fulani au ni kwa namna jinsi Afrika itakayohusika katika vita hiyo ya tatu ya dunia endapo itatokea. Lakini ipi nafasi ya Umoja wa Mataifa? Maana jukumu mojawapo la Umoja wa Mataifa kama ilivyojibainisha katika katiba yake au katika chata yake ni kulinda, kuzingatia na kudumisha amani na ulinzi duniani. Je, nafasi yake ni ipi? Tumeona hamna tamko kubwa la kutisha ambalo ametoa Umoja wa Mataifa zaidi ya kusema kwamba Ukraine, zaidi ya kusema kwamba Urusi inabidi sitishe. Na ni sio rahisi kwamba Urusi inaweza kaambiwa tu na Umoja wa Mataifa ikasitisha. Na tunajua kwamba nyuma ya Umoja wa Mataifa kuna USA, kuna Marekani, kuna Ufaransa na vinginevyo. Lakini bado nikukumbushe jambo moja kwamba Urusi ni nchi ambayo inayo karata ya turufu katika Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa haina nguvu pasipokuwa na Urusi, pasipokuwa na Uchina, pasipokuwa na Ufaransa, pasipokuwa na Marekani. Kwa hizo nchi kama haziwezi kukaa pamoja na kuridhiana, basi vita hivyo itaendelea na Umoja wa Mataifa utabaki tu kama mbwa asiyebweka. Basi kwa hayo machache, nakushukuru sana. Tazidi kufahamishana kipi kinachoendelea na kuzidi kufanya tafiti mbalimbali, kufanya tafiti na chunguzi mbalimbali na chambuzi mbalimbali. Asante, nikutakie mchana mwema. Lakini kwa nafasi ya Marekani na nafasi ya Umoja wa Ulaya kwa ujumla zimesema kwamba hazitashiriki vita hivi moja kwa moja, lakini zimeweka vikwazo vya kiuchumi Kwa Urusi kama kushinikiza kuondoa majeshi yake Ukraine na kusitisha vita mara moja. Ingawaje Marekani tayari wameshatuma majeshi yake maeneo ya Ulaya, lakini wanadai kwamba wametuma majeshi hayo kwa ajili ya kulinda usalama wa raia na hawatapigana risasi kwa risasi na Urusi ili kuepusha vita hivyo, vita ya tatu ya dunia. Kwa hiyo tutegemee vikwazo zaidi vya kiuchumi kwa Urusi, tutegemee vikwazo zaidi vya kiuzalishaji kwa Urusi, lakini sidhani kama vita ya tatu ya dunia itatokea kwa hizi nchi kuunga mkono. Labda zitaunga mkono kwa njia isiyokuwa rasmi, ambapo huenda Urusi ikiona itaumia sana kutokana na vikwazo hivyo ikasitisha vita au ikaendeleza hivyo vita kwa sababu ilishajiandaa. Maana toka mwaka 2014 inaivamia Ukraine kwa mara ya kwanza, ilianza kukusanya kiwango kikubwa sana cha dhahabu kuliko hata inavyotegemea pounds, euro na kadhalika. Kwa hiyo yoyote yanaweza kutokea. Asanteni. Yanaweza kutokea.
Asante kwa kutazama OSTV.